Kiasi ugonjwa unapungua katika sehemu zetu za kutolea huduma. Yaani kwa kuangalia kwa kawaida imepungua. Namba kusema namba siwezi kuzisemea sana.
Rais wa chama cha madaktari nchini Tanzania akanusha uvumi kwamba huduma za kiafya na hospitali nchini humo zimeelemewa eti kutokana na janga la virusi vya korona.
Eddie Kenzo, msanii wa mziki wa kisasa kutoka nchini Uganda, atarajiwa kurudi nyumbani baada ya Uganda kuwaruhusu raia wake walio nje ya nchi kurejea.
Kenya andikisha idadi kubwa ya zaidi ya watu 147 waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona katika kipindi cha saa 24 peke yake.
It was reported to me by some other fellows that he had done that. So I said, okay, you've gone out. You've had your fun and you've enjoyed yourself. But now you've come back and you're with your grandmother. Your grandmother is 80 plus. If something happens to your grandmother as a result of what you have done, how will you live with yourself?
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amkemea mwanawe kwa kutoka nje na kuvunja kanuni za kafyu.
Tulionayo viwanjani jioni ya leo ni kwamba Uganda ni miongoni mwa mataifa yatakayoiwakilisha Afrika kufuzu kombe la dunia michuano ya netiboli kwa wanawake. Kwa haya na mengineyo ya kimichezo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda wa viwanjani utakapowadia.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Makabiliano makali yameibuka katika mji wa Minneapolis nchini Marekani wakati maelfu ya watu wakiandamana mitaani kwa siku ya pili wakipinga vikali kitendo cha polisi kumuua Bwana George Floyd, Marekani mwenye asili ya Kiafrika ambaye hakuwa amejihami na silaha yeyote. Katika makabiliano hayo, polisi wamefyatua mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira ili kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakijaribu kuingia katika jengo la polisi ambapo maafisa waliotekeleza mauaji hayo walikuwa wakifanyia kazi. Maduka katika eneo hilo yaliporwa na majengo kuchomwa moto. Hata hivyo, polisi wanne wanaosemekana kuhusika na mauaji hayo ya George Floyd tayari wamekwisha fukuzwa kazi. Wakati rais wa Marekani Donald Trump akitoa wito wa suala hilo kuchunguzwa kiundani, meya wa jiji hilo amewataka waendesha mashtaka kuwashtaki maafisa hao wanne wa polisi kwa kosa la jinai. Watu waliojihami kwa bunduki wameuaua makumi ya watu katika msururu wa mashambulio katika vijiji vilivyopo mpakani mwa Niger na eneo la kaskazini magharibi mwa Nigeria. Wakuu wa serikali katika eneo hilo wamesema miili ya watu 59 imepatikana na bado wanaendelea kutafuta waathirika zaidi katika eneo hilo la Sabon Birni jimboni Sokoto. Kwa miaka kadhaa watu wenye silaha wamekuwa wakitekeleza mauaji na utekaji nyara katika jimbo hilo la Sokoto huku wakiomba kikombozi. Kwa kawaida watu hao wenye silaha hufanya mashambulizi yao wakati wa usiku, lakini wakazi wa eneo hilo wamesema wakati huu siku ya Jumatano watu hao walifika mchana kweupe huku wakiwa wamebeba bunduki. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa tangu mwezi Machi ulipoanza, takriban watu 160,000 zaidi wamefariki dunia katika bara Ulaya, hali isiyo ya kawaida kabisa. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa mmoja kutoka WHO amesema kuwa idadi hiyo zaidi ya vifo vinahusishwa na janga la COVID-19. Rais wa Madagascar Andry Rajoelina ameonekana kubadili msimamo wake kuhusiana na dawa ya miti asili inayodaiwa kuwa na uwezo wa kutibu virusi vya korona. Sasa rais huyo wa Madagascar anadai alinukuliwa vibaya. Rais Andry Rajoelina amebadili kauli yake huku mataifa pamoja na vyombo mbalimbali vya kushughulikia utafiti wakitilia shaka dawa hilo kutoka Madagascar ambayo nchi kadhaa ikiwemo Tanzania iliagiza. Ifuatayo ni taarifa ya Leonard Mobali.
Mapema mwezi uliopita, Rais wa Madagascar Andry Rajoelina alitangaza kuzinduliwa rasmi kwa dawa hiyo inayotokana na mimea na kwamba ina uwezo wa kutibu na kukinga virusi vya COVID-19 corona. Na siku ya Jumanne akatangaza kwamba sasa dawa hiyo itatolewa kwa mfumo wa sindano, kauli ambayo imekanushwa kwamba alikaririwa vibaya. Hata hivyo, vyombo vya habari vilimnukuu Rais Andry Rajoelina siku ya Jumanne akidai kwamba utafiti zaidi unaendelea nchini Marekani ili dawa hiyo iweze kutolewa kwa mfumo wa sindano. Bi Michelle Sahondrarimalala, mkurugenzi wa kitengo cha sheria na utafiti ambaye pia ni daktari, amesema waandishi wa habari hawakuelewa vizuri kauli ya rais kwa kile alichomaanisha, na amesisitiza kwamba hakuna wazo lolote la kuifanya dawa hiyo.
Kutolewa katika mfumo wa sindano.
Na hatimaye, wakati janga la COVID-19 limesababisha kilio na wasiwasi duniani kote, kwa familia moja nchini India ilikuwa ni wakati wa furaha, kwani janga hilo la virusi vya korona limewakutanisha familia na baba yao aliyepotea miaka miwili iliyopita. Mzee huyo kwa jina la Arvind Katishwalu alionekana nyumbani kwake kijiji cha Telangana na kusafiri kilomita 2000 hadi jimbo la Punjabi kwenda kutafuta kazi. Kwa bahati mbaya, mzee huyo mwenye ulemavu wa kusikia na kuzungumza alipotea asijue pa kwenda, hatimaye akaishia kuishi na kulala barabarani kwa miaka miwili huku akitegemea misaada kutoka kwa Wasamaria wema. Familia yake ilijitahidi kumtafuta lakini waliambulia patupu. Lakini kipindi ambacho India ilikuwa ikitekeleza agizo la kusalia nyumbani, polisi mmoja kutoka jimbo la Punjabi alichapisha video katika mtandao wa TikTok ikimuonyesha mzee huyo akipokea chakula cha msaada katika jimbo lililopelekea mwanaye kwenda kumchukua baba yao huku Punjabi, mahali alikorekodiwa video hiyo. Hii ni BBC.
Na popote pale ulipo, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, nikitumaini kwamba wewe unayetupata umzima buheri wa afya. Taarifa hiyo imesomwa na Fatma Abdullah anayefanya kazi kutoka nyumbani. Na nchini Uganda matangazo yetu yanasikika kupitia Nile FM na Voice of Karamoja FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi, mwenzangu ni Skola Kisanga katika studio zetu Dar es Salaam.
Shukrani sana Roncliffe Odit, najua uko salama bin salimini ukiendelea kutekeleza masharti yaliyowekwa hapo nchini Kenya ili kuweza kujilinda zaidi na ugonjwa wa virusi vya korona.
Bila shaka lazima.
Karibu msikilizaji, na moja kwa moja tunaanzia nchini Tanzania ambapo rais wa chama cha madaktari nchini humo MAT Daktari Elisha Osati ameiambia BBC kwamba hospitali nchini humo zinaendelea kama kawaida na shughuli zake licha ya kuwa na janga la korona. Katika mahojiano maalum na BBC, Osati ambaye pia ni daktari bingwa katika kitengo cha magonjwa ya mapafu na njia ya hewa amekanusha kwamba mfumo wa afya nchini humo eti umeelemewa na wagonjwa. Ameelezea pia wengi wa wagonjwa wa korona humo walikuwa na dalili za kati. Hii ni mara ya kwanza kwa wanataaluma wa afya nchini Tanzania kutoa tathmini kuhusu ugonjwa huo nchini humo. Mwenzangu Samia Wami alifanya naye mahojiano na kwanza alianza kwa kumuuliza ukubwa hasa wa tatizo la korona nchini Tanzania ni upi?
Ukizungumzia ukubwa wa tatizo ni vigumu kusema kwetu sisi kwa sasa, kwa sababu ukubwa wake ni kwamba anatakiwa itolewe taarifa na serikali. Lakini sisi kama wataalam tunaangalia observation, tunaangalia trend ya wagonjwa tulionao, lakini yani mwenendo wa ugonjwa tunaangalia ilivyokuwa mwezi wa 3, wa 4 na sasa hivi mwezi wa 5. Na ukiangalia trend, just ile normal observation, ni kwamba kwa kiasi ugonjwa unapungua katika sehemu zetu za kutolea huduma
Unaposema kwamba
relatively, yani kwa kuangalia kwa kawaida imepungua. Namba, kusema namba siwezi kuzisemea sana.
wewe umefanya kazi katika wadi ya inayohudumia wagonjwa hawa wa corona, unaweza kuelezea wagonjwa mahututi walikuwa wengi kiasi gani, hasa katika kipindi hicho ambacho unasema kwamba kulikuwa kama kuna ongezeko la wagonjwa?
Kitu ambacho tunashukuru sana katika nchi zetu ni kwamba hatujapata wagonjwa wa mahututi wengi kama tulivyokuwa tukiona nchi za wenzetu. Wagonjwa wetu wengi sana wamekuja katika wana dalili ndogo ndogo, wengine hawana dalili kabisa, na waliofikia hali hiyo kwa kweli ni wachache sana kwa nchi yetu. Na in that case nafikiri kuna hypothesis ambazo vitu ambavyo vinaweza vikaelezea hiyo. Hivi juzi WHO pia walizungumza kwamba nchi zetu za Kiafrika zina advantage kwamba, well, inaweza kuwa ni advantage au disadvantage, lakini ni kwamba tuna wazee wachache katika miji yetu, ambayo tuliona kwamba kwa wenzetu wazee ndio wamepata ugonjwa mwingi sana, wengi na wengi ndio waliofariki na wakafikia kwenye ile severe disease. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni one of the thing, yani mojawapo vitu ambavyo vimetusaidia sana. Wazee wetu wengi wanaishi vijijini katika nchi zetu za Kiafrika. Wazee wako vijijini, lakini pia wale walioko vijijini ndio wanafanya kazi za kila siku, wanatembea, wanafanya kilimo, wanafanya nini, kwa kiasi hawana hizi NCDs. Hizi ni hypothesis, lakini inawezekana hiyo imetusaidia.
Hivi karibuni palikuwa na ripoti kwamba hospitali za hapa Dar es Salaam, lakini pia hata mahali pengine nchini zilikuwa zimelemewa na wagonjwa. Lakini wewe unasema kwamba hamkupata wagonjwa wengi mahututi kiasi hicho cha kulemea hospitali na hata Wauguzi pia. Unataka kusema kwamba taarifa hizi hazikuwa sahihi?
Ukweli ni kwamba wagonjwa tulikuwa nao, wagonjwa wa kawaida kabisa, hawakufika kwenye hiyo stage. Na tunajua, yes, katika hiyo hali ambayo ni ngumu kama ilivyosemwa.
Maanake hawakufika katika hali ya kulemewa. Kwa maana nyingine unakubaliana na takwimu ambazo Rais Magufuli alizitoa kuhusiana na idadi ya wagonjwa walioko hospitali?
Yeah, definitely, kwa sababu unajua mpaka rais anasema hivyo, ana vyombo vyake na ana sources zake za kuweza kukusanya taarifa ambao ni nyingi kuliko sisi.
Wewe ni kiongozi wa chama cha madaktari. Unaamini kwamba madaktari wote wanaweza kukubaliana na wewe kuhusiana na hali halisi ilivyo katika hospitali nchini?
Inategemea uko wapi na kwenye kituo gani, lakini mimi nazungumzia kiujumla wake katika nchi nzima.
Vipi kuhusu idadi ya vifo? Manake hilo ndio ni jambo lingine ambalo lilizua taharuki na mvutano kidogo kuhusiana na idadi hasa ya watu waliofariki kutokana na corona ni kiasi gani?
Ninachokijua ni kwamba mpaka mwezi wa 4 kulingana na mortality report ya vifo kiujumla wake katika nchi nzima, ukiangalia report ya tangu mwaka jana mwezi wa 8, mwezi wa 9, ukilinganisha na vifo vya mwezi wa 3, mwezi wa 4, kulikuwa mna tofauti. Kwa mfano mwezi wa 8, mwezi wa 9 na huko nyuma vifo vya ilikuwa ni 400 mpaka 300 na kitu. The same mwezi wa pili, wa 3, wa 4 ilikuwa ni hivyo hivyo. Hizo ni kwa mujibu wa taarifa za wizara. Kwa hiyo hakujaonekana tofauti kubwa sana ya vifo vya wagonjwa. Mwezi wa 5 analysis haijafanyika. Nafikiri hiyo wizara watafanya na ni ripoti yao ya kawaida kwa waganga wakuu wa mikoa kuweza kuripoti hiyo wizarani, lakini pia wizara kuweza kucompile hiyo tunasema ni mortality report.
Naam, ni daktari huyo Elisha Osati ambaye ni rais wa chama cha madaktari nchini Tanzania akiongea na mwenzetu Sammy Awami. Huko ni Tanzania, lakini hali iko vipi katika mataifa mengine duniani? Nchini Marekani idadi ya watu waliofariki kutokana na virusi vya korona imepita 100,000 katika kipindi cha chini ya miezi 4. Taifa hilo limeandikisha vifo vingi zaidi ya taifa lolote, huku watu zaidi ya milioni 1.69 wakithibitishwa kuambukizwa virusi hivyo, idadi ambayo ni 30% ya maambukizi kote duniani. Hivi sasa katika laini zetu za simu tunaye Dr. Frank Minja kutoka Marekani. Dr. Minja, kabla kuongelea Marekani, umeisikiliza taarifa ya Dr. Osati kutoka Tanzania kuhusiana na jinsi ambavyo anasema hali ilivyo kwamba kule wameendelea na shughuli zao kama kawaida, madaktari hawajalemewa. Siri ya Tanzania huenda ikawa ni nini?
Kwa kweli ni vigumu kuielezea, maana nimesikiliza ripoti yake, lakini kwa kweli hatujapata takwimu. So japokuwa tunafarijika kwamba kwa kiasi ugonjwa haujashambulia kama ulivyoshambulia huko Marekani, lakini pia tungeomba sana tupate takwimu ili tuongelee hizo namba, maana kupungua hatujui imepungua kwa kiasi gani.
Naam.
Kwa hiyo tunashindwa kuthibitisha ama kuhakiki. Nadhani mmejaribu kuuliza hapo kwa namna nyingi, lakini hatujapata namba yote kamili ambayo itatupelekea kuthibitisha kinachoongelewa.
Naam, Dr. Minja, wewe unaishi katika taifa ambalo halioni haya kutoa idadi yake. Kila siku kunakuwa na taarifa kutoka taifa la Marekani kusema watu wangapi wamefariki, watu wangapi wameaga dunia. Hizi nambari kila mtu anajiuliza mbona ni muhimu kutoa takwimu? Kwa nini ni muhimu?
Well, ni muhimu sana kutoa takwimu moja ndio inatuthibitishia mwenendo wa huu ugonjwa. Bila namba kila mtu anaweza akasema imepungua, lakini huwezi kujua kama imepungua kutoka 100 ikafika 90 ama imepungua kutoka 100 ikafika hata 5. Kwa hiyo nadhani wangetoa namba kamili ingetusaidia sana. Na kitu kingine ambacho kingesaidia ni kuonyesha, je, Tanzania na nchi nyingine zinafanana vipi na nchi nyingine za Afrika? Kwa sababu hichi kirusi kama tunavyojua hakichagui kama wewe ni umetoka Kenya, wewe umetoka Tanzania, umetoka Rwanda, umetoka Uganda. Kwa hiyo tungependa tuone huo mwenendo, Tanzania imetumia mbinu gani na siri gani ili kupunguza na imepunguza kwa kiasi gani.
Naam.
Kwa hiyo takwimu ni muhimu sana katika janga hili.
Naam, asante. Bila shaka. Shukran sana Dr. Frank Minja, tunarudi kwako baada ya muda usio mrefu. Salia katika line zetu za simu.
Na ni saa 1 kasoro robo ukanda wa Afrika Mashariki, sawia na saa 12 kasoro robo ukanda wa ukoo Afrika ya Kati. Na miongoni mwa taarifa kuu katika Dira ya Dunia jioni hii ni pamoja na rais wa chama cha madaktari nchini Tanzania akanusha uvumi kwamba huduma za kiafya na hospitali nchini humo zimeelemewa kutokana na janga la korona. Kenya yaandikisha idadi kubwa zaidi ya watu 147 waliothibitika kuwa na virusi vya korona, lakini na katika kipindi cha saa 24. Na msanii Eddy Kenzo anatarajiwa kurejea nyumbani baada ya Uganda kwa ruhusu raia wake walioko nje ya nchi kuweza kurejea nyumbani. Utasikia pia taarifa kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya akimkemea mwanaye kwa kutokana na kuvunja masharti ya kutotoka nje kutokana na kukabiliana na virusi vya korona. Hii ni BBC.
Na popote pale ulipo ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Ron Clifford, mwenzangu ni Skola Kisanga katika studio zetu Dar es Salaam. Na tunarejelea taarifa yetu ya hapo awali ambapo nimekutajia kwamba idadi ya wagonjwa ama watu waliofariki kutokana na virusi vya korona nchini Marekani imepita 100,000 katika kipindi cha chini ya miezi 4. Taifa hilo limeandikisha vifo vingi zaidi ya taifa lolote lile, huku watu milioni 1.69 wakithibitishwa kuambukizwa korona, idadi ambayo ni 30% ya maambukizi kote duniani. Tunaye Dr. Frank katika line zetu za simu kutoka Marekani. Dr. Frank, nini ambacho kinafanywa Marekani sasa ili kuona kwamba nambari hizi zinapungua?
Sasa hapa Marekani ni mtihani kidogo. Na kuwakumbusha tu wasikilizaji, Marekani ina nchi 50 chini yake. Kwa hiyo ni umoja wa mataifa. Kwa hiyo kila jimbo ama kila nchi kwa maana ya state inapambana kivyake. Mimi niongelee tu kwa hapa Connecticut ambapo sisi tupo, bado tuko kwenye lockdown, bado hawajafungua jimbo kabisa. Kwa hiyo bado tahadhari zote tunachukua, na wananchi kwa ujumla wote tunashauriwa tuvae barakoa tunapokwenda kwenye maeneo ya kijamii, tuzidi kukaa nyumbani na kuosha mikono kwa sana. Wasikilizaji wakumbuke kwamba hichi kirusi kimeendelea kusambaa, kwa hiyo hayo maambukizi actually baada ya lockdown, kwamba hayo maambukizi ndio yanaendelea kwa kasi kabisa, lakini tahadhari ni zile zile.
Naam. Dr. Frank, kando na kwamba Marekani ni taifa kubwa kama unavyotaja, kuna mataifa mengine ambayo yana idadi kubwa kushinda Marekani lakini hayajaandikisha visa vingi hivyo.
Mtangazaji.
Kwa mfano taifa la India ambalo ni kubwa kushinda Marekani. Mtu anajiuliza ni kwa nini idadi Marekani imekuwa kubwa hivyo kufikia watu 100,000 kuweza kupoteza maisha yao.
Kuna vitu mbalimbali vimechangia. Moja, kama nilivyosema kwamba kuna mbinu kama 50 tofauti, kwa hiyo kila jimbo linachagulia mbinu yake. La pili, wataalamu wanasema kwamba Marekani ilichelewa kwa wiki 2 kwenda kwenye lockdown ili kudhibiti huu ugonjwa. Na tatu, bado Marekani haijawa na mkakati au sera ya kiujumla, yani ya kwamba majimbo yote Marekani yatafuata sera hiyo. Kwa hiyo tuna changamoto ambazo hata nchi nyingine zinapitia, na utaona nchi ambazo zimefanikiwa kudhibiti mathalan South Korea, Singapore na kadhalika, zile zina mkakati unaoeleweka na pia wamefanya vipimo kwa sana. Kwa hiyo wameweza kubaini nani ana maambukizi na nani hana maambukizi.
Naam.
Kitu hicho Marekani bado hakijaanza kufanya.
Marekani bado haijafanya hivyo. Wewe ni daktari, hali iko vipi sasa hivi katika sekta ya afya nchini Marekani? Ni kwamba hospitali zimefurika sana mpaka wagonjwa wengine ambao si wa korona wanashindwa kushughulikiwa. Mahali kwa ujumla, tupatie taswira ilivyo sasa kwa msikilizaji wetu inapohusu hali ya kiafya nchini Marekani.
Hilo ni swali zuri sana. Si nikwambie tu katika zile siku kama niseme kama mwezi mmoja ambao tulikuwa kwenye lockdown, wiki 4 ama 6 ambazo tulikuwa kwenye lockdown, kitu kikubwa ambacho Marekani ilikuwa inafanya ni kuimarisha mifumo yake ya afya. Kwa hiyo hospitali zikaongezewa nguvu sana katika mambo ya ventilator na uwezekano wa ICU, na pia wale wagonjwa ambao walikuwa sio wa COVID walikuwa wanashauriwa wasifike mahospitalini. Kwa hiyo kiasi kikubwa Marekani imefanikiwa kuokoa na kuimarisha mifumo yake ya afya, na sasa hivi hospitali kwa kiasi kikubwa zina vifaa kinga, zina mfumo ya ICU zaidi na zimejipanga vizuri zaidi kubaini nani ana COVID-19 na nani hana COVID-19.
Mm-hmm.
Na hivi katika hizi wiki zinavyoendelea kwenda mbele, wale wagonjwa ambao walikuwa wameshauriwa wasifike mahospitalini sasa hivi wataanza kuruhusiwa warudi tena mahospitalini waendelee kupata huduma, maana huduma zimeimarishwa kwa kiasi kikubwa.
Naam, mwisho najua Marekani wameweka tahadhari kama ulivyosema, watu wanashauriwa kuosha mikono, watu wanashauriwa kuweza kuvaa barakoa. Katika mataifa yetu ya Afrika Mashariki kumekuwa sana na miito ya kutaka zile sheria kali ama kanuni zilizowekwa zisitishwe kidogo, zipunguzwe. Kwa mfano nchini Kenya leo wameripoti idadi kubwa zaidi, watu 147, lakini Wakenya katika mitandao ya kijamii wanasubiri kwa hamu na gamu taarifa ya Rais Uhuru Kenyatta tarehe 6 ya mwezi Juni, ambapo wanatarajia kwamba kutaondolewa vile vikwazo. Je, wakati umefika mataifa yetu ya Afrika Mashariki tuanze kurudi katika hali ya kawaida, shule zifunguliwe, ama huenda hii ikatuweka katika hatari zaidi unapolinganisha pale ulipo wewe na pale ambapo sisi tupo?
Niseme hivi kwamba mara nyingi watu wakizungumzia mkakati wa lockdown hawazungumzii mkakati wa vipimo. Okay? Sa kitu kikubwa ambacho nchi ambazo nyingi zimeingia kwenye lockdown, mathalan Kenya na Afrika ya Kusini, wametumia muda ule wakati watu wako kwenye lockdown ili kuongeza kasi ya vipimo na kutoa takwimu, kwa sababu huyu COVID-19 kikubwa ni kujua wapi pana mlipuko, kuna hivi vimlipuko vidogo vidogo. Sawa. Sasa ukiwa na uwezo mkubwa wa kupima na una uwezo wa kufanya contact tracing, kwa maana kubaini nani ana maambukizi na nani amesambaza, basi utaweza kufungua uchumi wako, utaweza kurudi kwenye hali sio ya kawaida kabisa, lakini ni hali ya kwamba utaweza kudhibiti kasi ya maambukizi. Kwa hata huku Marekani majimbo yanavyofunguka, moja ya masharti makubwa ambayo yanawekewa ni uwezo wa kubaini, je, kuna mlipuko wa haya maambukizi, kuna sehemu ambazo labda kuna wazee zaidi, kuna watu ambao wanaathirika zaidi, ambao wanatakiwa wakingwe na haya maambukizi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nategemea kadri kasi inavyoongezeka basi na hizo lockdowns zitapungua.
Asante sana. Naam. Shukran sana. Ni Dr. Frank Minja huyo tukisema naye kutoka Marekani. Asante sana daktari kwa muda wako, tumeshukuru sana kwa kutupatia taswira ya hali ilivyo nchini Marekani.